Mkuu wa mkoa wa Kagera Brigadia Jenerali Marco Gaguti amewataka wananchi mkoani humo kudumisha amani iliyopo ili iendelee kuwa chachu ya maendeleo ya taifa. Mkuu huyo wa mkoa wa Kagera ameyasema hayo katika wiki ya maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru wa Tanzania bara mkoani humo. Taarifa zaidi na Charles Mwibea.
Tunaadhimisha pamoja sherehe hizi za mwaka huu za uhuru na jamhuri. Katika mkoa wa Kagera tumeamua kuadhimisha kwa kufanya shughuli za jamii ikiwemo usafi hapa soko kuu, lakini pia kujitolea damu katika hospitali yetu ya rufaa ya Bukoba.
Mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Gaguti akielezea kwa ufupi ratiba ya kazi mbalimbali zilizopangwa katika maadhimisho ya wiki ya uhuru mkoani humo ambayo imetanguliwa na shughuli ya usafi katika soko kuu la Bukoba. Mkuu huyo wa mkoa wa Kagera akiwa katika soko hilo anasisitiza wananchi mkoani humo kuendelea kutunza usafi wa mazingira pamoja na upandaji wa miti katika maeneo mbalimbali.
Sisi tuna bahati sana kuwa na mkoa ambao una hali nzuri sana ya hewa wakati wote, tofauti na maeneo mengine. Wenzetu wanapata tabu sana hata kupanda miti. Na nyinyi mnafahamu, singependa kutaja mikoa hapa. Lakini mtu akipanda mti lazima asubuhi na jioni aumwagilie maji. Lakini bado wanajitahidi kufanya hivyo. Sisi tuna bahati hiyo. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kuboresha sana mazingira yetu, ikiwemo upandaji wa miti katika maeneo ambayo tunayakalia.
Kisha msafara huo ukaelekea katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera ambapo Brigedia Jenerali Gaguti akaongoza zoezi la uchangiaji damu salama na kuwataka wananchi kuidumisha na kuitetea amani ya taifa.
Tuendelee kuilinda, kuitetea amani ya nchi yetu ili iwe chachu ya maendeleo ya nchi yetu. Kila mmoja kwa nafasi yake apige vita vitendo vyote vya hujuma ya kuihujumu nchi yetu.
Baadhi ya wananchi walioshiriki katika maadhimisho hayo mkoani Kagera wameelezea kile wanachojivunia ndani ya miaka 58 ya uhuru.
Ni fahari yetu kama nchi kwamba sasa kwamba tunaendeleza amani, utulivu, lakini kubwa zaidi na uboreshaji wa miundombinu na maendeleo na huduma nyingi za kijamii.
Maadhimisho hayo ya wiki ya uhuru yanatarajiwa kufanyika katika mikoa yote ya kanda ya Ziwa kupitia shughuli mbalimbali za kijamii na kufuatiwa na kilele cha sherehe hizo zinazotarajiwa kufanyika kitaifa Desemba 9 mwaka huu jijini Mwanza. Ciao.